Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Maandiko yanasema ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Simamieni ukweli wakati mtakapokuwa mnawasikiliza watu hawa watakaokuja kwenu. Jambo moja nalotaka kuhakikishia, serikali inawaletea watu ambao ni wataalamu kweli kweli. Serikali itawaletea watu ambao wana uwezo kweli kweli. Serikali haitawaletea makanjanja, itawaletea watu ambao wakiwasikiliza watawaambia ukweli na nini cha kufanya. Na ninyi mchukue ushauri wao mufanyie kazi, ili migogoro iliyopo ya kijamii miongoni mwenu iweze kuisha bila kusababisha madhara makubwa. Ukiona mahali fulani mtu amenyanyua upanga akamuumiza mtu mwingine, ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumuua mtu mwingine, ukiona mahali fulani mtu ameamua kumfanyia ukatili mtu mwingine, au ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumnyanyasa mtu mwingine, ni kwa sababu kuna mazingira ya kutokutambua wajibu wa kila mmoja miongoni mwa jamii hiyo. Kama baba anajua ya kuwa yeye ana wajibu wa kuifanya familia yake kuwa yenye furaha, atajizuia sana kupeleka maumivu kwa familia hiyo. Kama ambavyo kiongozi yoyote anajua kuwa ana wajibu wa kuwasimamia wenzake, atajua wajibu wa kuwafanya wala anaowasimamia wafurahie kuwahi kazini na kuchelewa kutoka kazini badala ya kuchelewa kuja kazini kwa sababu kuna kiongozi anayewatendea mambo yasiyokuwa sawa. Yote haya tukiyafanya kama jamii moja, tutaunda taifa lenye furaha, tutaunda taifa lenye kupendana. Baba na mama wakigombana, wanaobeba mzigo wa ugomvi ule ni watoto, tena watoto wadogo ambao mama amekosa dira, baba amekosa dira. Matokeo yake wanakuwa mzigo kwa jamii nzima inayozunguka mahali pale. Wanapogombana wawili, mume na mke kwa mfano, wengine wanategemewa na wazazi wao ambao ni watu wazima sana, waweze kuwahudumia katika utu uzima ule. Migongano hiyo inawapa mzigo wazee wetu ambao walitegemea na wao tuwape huduma nzuri kama wao walivyotuhudumia mpaka kuupata utu uzima na kupata nafasi ya kuwahudumia. Ninaomba na nitoe wito wakati tunakwenda kwa watoa ushauri wetu au wanaotupa msaada wa kisheria, tuwe na nia moja ya kutafuta suluhu ya pamoja badala ya kutafuta mshindi miongoni mwetu. Nataka nirudie neno hilo. Wataalamu wetu wale mnaokwenda kutoa msaada wa kisheria, lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote. Nia yetu iwe ya kuwaweka pamoja na kuwavuta pamoja ili waweze kuwa watu wenye jamii inayostahimiliana. Serikali iliamua kuja na kampeni ya kuwafikia wananchi kuhusiana na uhitaji wao, na hasa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kisheria katika utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Serikali iliamua kuongeza uwajibikaji wa watendaji na kuimarisha umoja na mtengamano miongoni mwa jamii. Sisi sote tumekuwa mashuhuda kupitia vyombo vya habari namna wananchi wanavyonufaika na kampeni wanayoitoa. Ushuhuda kwa kiasi gani ambacho wao wamesaidiwa na kampeni hii. Kwa kifupi ya kueleza yako mengi, ni bahati mbaya muda hautoshi, lakini nawashukuru waliotangulia kusema wameeleza kwa kina. Hata hivyo, baadhi ya maeneo wananchi wamekiri kuwa migogoro inayodumu kwa muda mrefu imeweza kutatuliwa ndani ya muda mfupi kupitia kampeni hizi tunazozifanya, tena kwa amani na upendo miongoni na kuacha utulivu miongoni mwetu. Nataka niwaombe wananchi wa Tanzania kupitia kampeni hii wachukue fursa hii ya kuwaona wataalamu wetu wa kisheria, wale ambao wanadhani hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, waweze kusikilizwa na kupatiwa ushauri na hatimaye kumaliza migogoro hii. Idadi ya hii ya watu ambao nimeitaja waliofikiwa inaweza kuongezeka endapo ninyi wananchi mtajitokeza kwa wingi kupata huduma hizi za kisheria. Masuala ya kisheria ni masuala mtambuka ambayo wananchi wengi wanapaswa kuyafahamu, na si tu kusubiri hadi upate changamoto ndio uende kwa watoa ushauri. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Njombe Na Tanzania kwa ujumla, mahali ambako kampeni hizi zitakapokuwa zinatokea, mjitokeze pale mtakapokuwa mnaalikwa ili muweze kuuliza maswali mbalimbali yale ambayo mnadhani yapo kwenye jamii yenu.